Soko hili kwa muda mrefu limekuwa likijengwa, takriban miaka 5 sasa soko limekuwa likijengwa. Wananchi wa Mwanza, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wamachinga, mama ntilie, haja yao ni kuona soko hili linakamilika na wanapata fursa ya kufanya biashara ndani ya soko hili. Kwa hiyo leo nimekuja kuhakikishieni ujio wangu na uwepo wangu ndani ya mkoa wa Mwanza, miongoni mwa majukumu nitakayoyasimamia kwa nguvu zangu zote, jukumu la kwanza ilikuwa ni kupandisha timu ya Pamba ya Mwanza, jukumu ambalo tumelimaliza. Jukumu la pili ambalo nimejipa ni kusimamia soko la mjini kati liweze kufunguliwa kwa wakati na wananchi wa mjini kati, Nyamagana na wa jiji la Mwanza waweze kunufaika nalo. Nilijipa muda wa kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa. Ndio maana hata wataalamu hao wanaponisomea taarifa wanaamini labda sina uelewa wa kutosha. Lakini huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kama huna uwezo na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo wataalamu ninawataka viongozi wanapokuja mtoe taarifa sahihi ili tuweze kupata majibu na tuweze kupata namna ya kumaliza miradi ya namna hii. Kwa hiyo mradi huu ambao Nyamagana waliingia mkataba na wenzetu wa Benki Kuu au Wizara ya Fedha, na watoaji wa hiyo fedha ni Benki Kuu, ulikuwa ni mkataba wa shilingi bilioni 20. Lakini wakati mkandarasi Mohamed Builders anaendelea kutekeleza mkataba huu na zaidi ya shilingi bilioni 18 zikiwa zimelipwa na fedha ambazo zimeahidiwa kwa mujibu wa mkataba baina ya wenzetu wa Nyamagana na Wizara ya Fedha zilikuwa zimeshatolewa kama mkataba unavyosema. Lakini ikajionyesha kwamba bado changamoto zilizopo ni nyingi. Ujenzi umefikia asilimia 94. Fedha kwa mujibu wa mkataba Wizara ya Fedha imeshakwisha kutoa, lakini bado kulikuwa na mahitaji mengine muhimu na ni lazima yaendelee kutekelezwa. Kwa hivyo wenzetu hawa wakawa na upungufu wa fedha shilingi bilioni 3 ili kumaliza mradi huu. Kwa hiyo nilipofika hapa nimeelezwa kwamba mkandarasi anatudai sasa certificate zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3. Wiki iliyopita nilimtuma katibu tawala wa mkoa wa Mwanza mzee wetu Balandya akiongozana na watendaji halmashauri ya jiji. Kwa hiyo watendaji wa halmashauri ya jiji ya Nyamagana na katibu tawala wa mkoa niliwatuma waende Dodoma wakakae na Wizara ya Fedha tuwashawishi, na tumetengeneza mradi kuishawishi Wizara ya Fedha ikubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili mkandarasi alipwe ili kazi ziendelee. Na hapa ninayo furaha kusema jana kikao kimemalizika na Wizara ya Fedha imekubali kutoa fedha shilingi bilioni 2.3 ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu wananchi wa jiji hili kuhakikishieni kwamba pindi fedha hizo itakapolipwa, mimi mkuu wa mkoa na watendaji wangu tutashinda hapa kuhakikisha asilimia 6 zilizobaki za mradi zinakamilika na wakina mama, vijana, wakina baba wapate fursa ya kufanya biashara. Mradi huu ukikamilika, zaidi ya wafanyabiashara 1400 watapata fursa ya kufanya biashara ndani ya eneo hili. Tumeelezwa kwenye taarifa kutakuwa na maduka zaidi ya 456, vibanda vya wafanyabiashara mboga mboga, nafaka, vibanda vya nafaka zaidi ya 356, lakini mboga mboga zaidi ya 300, lakini iko eneo lililotengwa kwa ajili ya mamalishe. Maeneo hayo yote nimeyapitia, nimeyaona. Lakini liko eneo lililotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wa machinga.
Nimeliona pia. Lakini pia magari yanayoleta bidhaa ndani ya soko, imejengwa utaratibu na njia yake, yataingia hadi ndani ya soko, yataweka mizigo kwenye store. Kwa hiyo ni soko la kisasa, na serikali inadhamiria kuhakikisha kwamba badala ya watu kuzagaa barabarani wakifanya biashara na kuzuia magari, sasa wapate fursa ya kuingia ndani ya soko hili. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema serikali ya Rais Samia itaendelea kuchukua jitihada zote ili kuweza kumaliza miradi ya maendeleo ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya tano. Hakuna serikali kama hakuna wananchi. Kupitia uchaguzi walioufanya, walikichagua Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola, na Chama cha Mapinduzi kikaja na ilani yake, na sisi watendaji wa serikali tunatekeleza yale yaliyoahidiwa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo mwananchi ni mteja wetu. Kama mwananchi ni mteja wetu, mwananchi anayo haki, lakini pia anao wajibu. Haki ya mwananchi ni ipi? Haki ya mwananchi anapokwenda kwenye ofisi za serikali, haki yake ni kupokelewa, tena apokelewe vizuri, asikilizwe na ahudumiwe. Lakini wajibu wa mwananchi wa kwanza ni kuimarisha amani, wa pili ni kuendelea kulipa kodi, kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza kujiendesha bila kuwa na fedha na bila kukusanya kodi. Kodi ndiyo inalipa mishahara watumishi, kodi ndiyo inayoleta maendeleo haya tunayoyasema. Leo tunazungumzia bilioni 2.3 ni kwa sababu serikali imejidhatiti kukusanya kodi. Hatutamvumilia fanya biashara yoyote ambaye hatotimiza wajibu wake, ambaye hatolipa kodi atachukuliwa hatua kali, ambaye atakuwa mkaidi kusikiliza maelekezo ya serikali. Wananchi waiheshimu serikali na maelekezo yake, lakini pia na sisi viongozi tuwatendee haki wananchi wetu na kuwahudumia bila masharti. Ninakemea rushwa katika utoaji wa huduma. Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao. Kisha kula rushwa mzee, hata kama gari ni mbovu inaruhusiwa kuendelea na safari. Halafu ikifika pale Sengerema inaua watu. Mwanza oye! Mwanza oye!